Sometimes mimi naona sawa ni kazi nzuri wamefanya vizuri, lakini for really tukisema kiukweli bro, H Baba sio tu kwamba anatisha sana, hapana. H Baba ni msanii wa kawaida tu hapa Tanzania. For sure, niseme ukweli, angalau nilielewa ile ya Diki na H Baba.
Kwa hiyo inakuwaje mtazamaji wa B Mamba TV bana, leo ni moja siku kali sana ambayo tumeweza kumtembelea bana, na huyu hapa kwa sasa ni CEO wa Team Striker ambaye anamuita Savior bana, na nafikiri sio mara ya kwanza kumuona katika macho yako, nafikiri unamfahamu, na leo utakwenda kubonga naye ma story moja mbili tatu. Leo tumeamua kuishi naye, au sio bana? Nitage Kevo Mr Content on this one behind the camera, one of the best shooter mchina mweusi. E bana, inakuwaje?
Kama ka fresh ududu mwanangu, tunapambana.
Kwema kabisa. Harakati vipi mzee wangu? E bana, na kuona umetinga kama vile kinyamwezi, mtoko wa wapi mtu wangu?
Tunatulia tu, tunajua tu mazingira ya Mboya tumechili.
Okay. Kitu kama hicho. Nikafikiri bana, jamaa na party leo nini? Au naenda kutoka na mchumba.
Hamna sio hivyo.
So hivyo mtu wangu.
Yeah.
E bana, siku ya leo kwa kumeamkaje mpaka sasa hivi hapa?
Ya, mimi mpaka sasa hivi tunaongea, niseme nimemshukuru Mungu sana na Mungu azidi kutulinda ili tuzidi kuwa vizuri kama kawa.
Be blessed. Okay bana, tuambie kwanza kuhusiana kwanza na siku mbili tatu zilizopita nyuma hapa kwa kiongozi wetu kwenda alikwenda wapi Canada, si ndio?
Yeah.
Ya hivi uliweza kujisikiaje wewe kama wewe?
Ya, mimi moyo uliniuma lakini hakuna budi. Ilipasa hivyo vile na mpaka sasa hivi blaza yuko Canada kabisa, ameshawasili. Kwa kikubwa sisi tunapambana na kazi ya.
Kitu kama hicho sio? Bana, vipi kuhusiana na mikoba ama ushauri ama maelekezo yote ambayo uliyapewa kuhusiana na Team Striker?
Maelekezo yote mimi nayajua ya.
Unajua sio?
CEO from Wadunge Family Worldwide ya ndo mimi kwa maelekezo yote nayajua na naelewa yako vipi, kwa sio mpaka niongee huko ya.
Kitu kama hicho sio? Hivi kwa wale ambao walisema kwamba mbona kwa vile usio ulitaka kumfaka vile Uba hivi, kwa nini Uba kupewa usio?
Hapana. Uba yani kusema kweli Uba wewe mwenyewe ukidai tu kwamba ulikuwa wa kupewa Uba unakuwa unakosea.
Kivipi yani?
Kwa sababu gani?
Kweli kabisa.
Yeah. Pale long time pale homeboy. Ushaona? Na mimi nipo Uba weza kwa huko sio hata kuja nini, hapana.
Okay. Kabisa.
Haiwezekani kwa. Ndio kitu kama hicho.
Kitu kama hicho sio? Kwa sasa hivi hapo unamiliki watu wangapi kwa sasa hivi?
Kwa sasa hivi mimi namiliki mtu mmoja ambaye tu ni Uba ya. Yaani tuseme Team Striker kuna wasanii wawili.
Ni Uba. Wasanii wawili. Vipi kuhusiana pia na mwanetu ambao anamuita Shobi Yopa bana, kipindi ambacho brother pia aliweza kwenda Canada, ni kama vile tuweza kuona interview zake pia na nani maneno yake kwenye social media, na ni kwamba anataka kurudi Team Striker. Hivyo kitu imekaaje mtu?
Ya, in short labda niwaambie kitu kimoja ni hivi. Najua hizo tetesi zipo sana, kuna watu wengi wanadai tu kwamba Shobi amerudi Team Striker, lakini sio hivyo. Shobi anafanya kazi zake yeye kama yeye na sisi tunafanya kazi zetu sisi kama sisi. Kwa ikitokea ngoma ya pamoja tunapiga, sio mbaya, si familia ya.
Kitu kama hicho sio? Lakini hivi ni sababu hivi ambayo inaweza kusababisha zaidi sana impe ugumu wa kuweza kurudi Team Striker ama Wadunge Family.
Ya, ugumu ushakuwepo kwa sababu unajua kutoka inawaga ni rahisi, lakini kurudi inawaga ni vigumu kidogo kwa sababu ni masuala ya kazi ya. Kwa vingine sio tu kwamba nitaongea, vingine ni secret ambazo naelewa mimi.
Kabisa. Kabisa.
Ya, lakini anafanya kazi zake mwenyewe.
Okay. Hivi ni kitu gani ambacho kinaweza kudisappoint ama unaweza ukakimisi sana kwa brother yetu ambaye anamuita P-Boy? Wewe kama mtu ambaye uliweza kuishi naye ama mtu ambaye uliweza toka katika mikono yake.
Yeah. Ya, labda niseme kitu kimoja, mimi blaza ujue ni vitu vingi sana. Tuliishi kiamani, hakuwa na vurugu yoyote wala migogoro yoyote ile, kwa vitu vingi sana na vimisi, kwa ndo kama hivyo.
Kabisa. Kitu kama hicho sio? Kwa mpango wako ukoje wewe kama CEO wa Wadunge Family?
Ya, mimi nitakachowaambia tu watembelee channel mpya ya Wadunge Company.
Okay.
Asabu pale fans yangu, tembelea YouTube, subscribe Wadunge Company, kuna vitu vikali ambavyo vinakuja soon tu hapa, mimi mwenyewe naripua ngoma yangu ya.
Kitu kama hicho sio? Hatujategemea EP yoyote.
EP ipo lakini nataka kwanza nilipue ngoma afu mambo ya EP yatafuata, tutawaambia tu somba.
Kitu kama hicho sio? Vipi kuhusu kusaini? Maana unajua ni watu wengi ambao wanaweza kusema kwamba inawezekana jinsi brother pia alivyokwenda Canada, labda Diki angeweza kumchukua Uba na ungeweza kubaki mwenyewe nini.
Hapana, sio hivyo. Uba yuko Team Striker ya.
Kabisa. Kitu kama hicho.
Yeah.
Kuna maana una mpango wote wa kusajili yani.
Kusajili inawezekana lakini sio sasa hivi, na tukitaka kusajili au tuseme kukihitajika msanii wa kusajili, lazima watu tutatangaza tu na atapatikana ambaye anajua ya na atafanya kazi.
Kitu kama hicho sio?
Yeah.
Okay, hivi kwa jinsi ulivyopewa usio hivi unahisi ni mzigo gani mkubwa ambao unaweza kuelemea ama ni mzigo gani mkubwa ambao unao kwa sasa hivi hapa unapaswa kufikisha pote pale?
Ya, mi labda niseme mzigo ni mkubwa ya, lakini kwa ninavyojielewa na kazi zilivyo bro, mzigo utapoa kidogo kidogo tu, mambo yatakuwa fresh kama kawa kwa Kambi tutaichangamsha kama ilivyokuwa inachangamka toka kitambo.
Kitu kama hicho.
Unajua ya Team Striker hapazaliwi mtoto ambaye sio muelewa, hapana.
Sio muelewa
Kila mtoto ukitoka pale lazima awe muelewa na ndio maana wanafanya vizuri.
kabisa yani.
Kwa hiyo tutegemee kazi tu nzuri kali.
Kweli yani. Okay, tuseme kwa sasa hivi hapo unajua mziki wapo kutoka Nyarugusu umeweza kukua kwa kiasi kikubwa zaidi sana mpaka tunavyoona wa jamaa wetu fulani wanaweza kwenda kupiga collab za nje kama Nyago Man alivyokwenda kupiga na H Baba. Hivi kiupande wako wewe kama msanii mwenzio unaweza kuwa unaongelea kuongea?
Sasa ujue sometime mimi naona sawa ni kazi nzuri wamefanya vizuri, lakini for really tukisema kiukweli bro, H Baba sio tu kwamba anatisha sana, hapana.
Okay.
H Baba ni msanii wa kawaida tu hapo Tanzania.
Really.
H Baba wewe mwenyewe ngoma zake inafikiri kama sijui kama ulikuwa unazisikia, yani ilikuwa ni kukatika katika mauno kwa.
Tunazisikia tunaishi
Yeah, yule bro mimi sielewi kama ni vizuri sana walifanya kazi na H Baba, lakini H Baba ni msanii wa kawaida.
kabisa yani. Kwa yani hujaipokea kwa ukubwa sana.
Hapana, hapana, sijapokea kwa kubwa sana, hapana.
Kitu kama hicho.
Nimefurahi kwa sababu ni wenzetu, wafanyakazi wenzetu, sio wote tunaimba kwa wameenda kufanya collab nje fresh, sio mbaya, lakini eti ni collab ni nzito, hapana. H Baba ni msanii wa kawaida.
Kawaida. Vipi sasa kwa mtu ambaye aliweza kupigana naye alikuwa the first kabisa kupigana ambaye ni Dick Real, pia naye unaweza ukaendelea kuongea. Ipi ambayo ilikuwa nzito zaidi sana wewe kama msanii mwenzake?
For sure, niseme ukweli, angalau nilielewa ile ya Diki na H Baba.
Kabisa.
Kidogo nilielewa ya.
Ile ilikuwa nzito ile.
Ya ile nilielewa ile.
Kitu kama hicho sio?
For real ya. Sida.
Okay, sasa kiupande wako na wewe unapangaje kuhusu kupush muziki wetu nje zaidi sana?
Ya ndio maana nakwambia hivi, macho hayo tu kwenye YouTube. Kwa kazi zipo baba, zipo za kutosha, afu ni kazi nzuri kali zaidi ya kwa magoma yanakuja.
Kabisa.
Wakae tu wa subscribe Wadunge Company ili kupokea vitu vizuri zaidi ya.
Kitu kama hicho sio?
Yeah.
Okay, na maana kwa sasa hivi hapa tukisema kwamba skendo za Uba kutoka kwenda kwa Diki ni uongo.
Uongo ya, uongo.
Kweli kabisa.
Tena uongo lova suti.
Kitu kama hicho sio? Okay, bana, swali la uzushi mtu wangu.
Yeah, niambie.
Ipo ushawahi kutoa pesa kwa ajili ya kupata penzi?
Kama nishawahi kutoa pesa kwa ajili ya kupata penzi.
Yeah.
Inawezekana?
Inawezekana.
Inawezekana.
Na ilikuwaje kuwaje sasa una chumba ni?
Ndio maana nakwambia, yani nikikwambia inawezekana, yani niko mara pili.
Alipo.
Inawezekana na isi. Mimi maana mimi sinaelewa mimi na wachumba wapo ya. Tuseme mchumba yupo, sio wachumba.
Useme wapo.
Hapana, sorry.
Kabisa.
Mchumba yupo.
Yeah.
Mchumba yupo, lakini sio tu kwamba tunatumia yani mambo ya hela hela, hapana. Tunaishi tu, tunajua tunaelewana vipi, tunaelewana vipi, ndio maana mpaka sasa tunaishi kwa. Ndio kama hivyo.
Kitu kama hicho sio? Hivyo ukimtongoza demo akianza na kauli gani kama vile inaweza kudisappoint hivi unaweza ukamkata?
Yeah, nikimtongoza dem kauli ambayo ninaweza nikaiona ni ya ushuzi ushuzi ambayo sielewi.
Okay.
Yeah, imagine me mambo unajikuta unataka kitu gani? Sasa kuna mademu wale ambao wanakuwa na yani bonga bonga sana, yani hujaongea hata vitu viwili, hajui kama unataka kumsalimia, hajui kama unataka umpatie kitu gani. Yeye ashaanza kubonga vipi?
Ni
Wewe brother vipi? Mimi sikuelewi. Ah, sasa wewe ni ushamba. Ni ushamba ya, wewe ni ushamba.
ushaba kabisa. Okay, bana, leo tulikuwa tunaishi na wanamuita Sevia ambaye ni kwa Sevia hapa ni CEO from Wadunge Family, unaweza kuita Team Striker. Bana, analea mtu mmoja kwa Sevia ambaye ni Uba, na kwa wale sikio bora unaweza kusikia kwamba Uba anatoka na kwa Dick ni uongo. Tena anakuambia ni uongo lova suit, si ndio hivyo mtu wangu?
Yeah, ndo kama hivyo.
Okay, bana, kwa mashabiki wa B Mamba TV na mashabiki wako na mashabiki wa Wadunge Company, mashabiki wa Brother P, mashabiki wa Huba, hivi unaweza kuwa na gani la kuambia kwa siku ya leo?
Ya, mimi labda niseme mashabiki wote nawapenda sana na wazidi kufuatilia channel ya B Mamba ili kupata vitu vizuri, vitu vikali zaidi kwao.
Kabisa. Asante.
Na wasisahau kusubscribe Wadunge Company bro.
Kabisa.
Kuna vitu vinakuja pale. Wadunge Company ya.
Kitu kipya.
Hatari hatari sana.
Au sio?
Yeah, sabu tu.
Kitu kama hicho.
Yeah.
Okay bana, hii hapa ni B Mamba TV, ni tag Kevo Mr. Kote was this one behind the camera, one of the best shooter behind the camera ni Mchina mweusi. Ciao.